Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kimefanya uchaguzi kwa nafasi ya mwenyekiti, wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa mkoa na wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa taifa. Akizungumza kabla ya uchaguzi huo, katibu mkuu anayemaliza muda wake amesema kuwa ili wilaya ya Momba iweze kuwa na maendeleo lazima mambo yafuatayo yazingatiwe. Makao makuu ya wilaya yanahitaji kuwa na huduma za kijamii kama vile huduma ya kibenki na kadhalika.
Inahitaji kuwa na huduma za benki. Benki hawawezi kuwekeza benki zao mahala hapana polisi. Polisi wakiwepo, usalama unakuwepo, benki watawekeza majengo na huduma ya kibenki. Benki zikiwepo ndipo unapopata wawekezaji wengine kama vituo vya mafuta. Maana akiuza hawezi kukimbizana na pesa kuzileta Mlowo, kuzileta Vwawa au kuzileta Tunduma. Maana yake ataziwekeza pale pale kwenye wilaya, kwa sababu kukimbizana na fedha barabarani unaweka ushawishi wa majambazi. Hakuna anayeweza kuwekeza benki yake mahala ambapo hakuna ulinzi. Makao makuu ya wilaya ili iende, baada ya kuwa na vituo vya mafuta, ndipo sasa wawekezaji wengine wa viwanda vya kuchakata mazao nao watawekeza, kwa sababu watanunua mazao, watachakata, tutatoka na mchele badala ya kutoka na mpunga, tutatoka na mahindi badala ya kutoka na mahindi, tutatoka na unga badala ya kutoka na mahindi, na tutatoka na mchele badala ya kutoka na mpunga. Hali kadhalika katika mazao mengine, kwa sababu atakwenda kuchukua pesa benki, atanunua mazao na fedha akiipata ataingiza benki kwa mkulima, pia kwa mwenye kiwanda. Kwa hiyo Momba yenye viwanda itawezekana iwapo makao makuu itakuwa na linki na maeneo yenye huduma za muhimu hizo nilizozitaja.
Matokeo ya uchaguzi huo hayakutangazwa kwa sababu idadi ya kura zilizokuwepo ilizidi idadi ya wapiga kura waliokuwepo.
Na tatizo hili kufuatana na muda, na ninaona watu walikuwa kama msitu mchana, lakini saa hizi wote wameweza kukaa, hatutaweza kulitatua leo. Tusikilizane, kwa sababu kila mmoja akihoji swali kwa nini sasa, huo kila mmoja ni hakimu hapa, hatutapata majawabu. Ni kweli, ni kweli. CCM oye! Chama chetu huwa tunaishi kwa maelewano na utaratibu na kanuni. Endapo kanuni itakiukwa, endapo taratibu itakiukwa, endapo sheria yoyote itakiukwa, umefutwa na.
Uchaguzi mwingine itatangazwa. Na wenzangu na kakangu, nikabidi tukae chini tukaishiwa nguvu kwenye magoti kwamba tunafanyaje sasa. Lakini tumewasiliana na watu mbalimbali, tumewasiliana, umefutwa na tarehe ya uchaguzi mwingine itatangazwa.
Wakizungumza punde baada ya mkutano huo, baadhi ya wanachama wa CCM wamesema hizo kura ambazo zilizidi zilitoka wapi?
Yaani inanisikitisha sana kwamba tulihesabia na watu tukagawa, zimetoka wapi zilizozidi? Mimi ndio maoni yangu.
Sahihi kabisa.
Nadhani kwamba mimi kwanza tuna jambo ambalo linanisikitisha kufuatana na hali halisi ya karatasi hizi ambazo zimeongezeka.
Ndio.
Kura 90 ni kura nyingi ambazo kweli hata ukiangalia utadhani kwamba labda kuna jambo ambalo limefanyika katika meza.
Labda sitafahamu hapa kuna nini tatizo?
Nadhani tulikuwa tumebaki na sintofahamu.
Ndio.
Tukiuliza kwamba karatasi kwamba kura zimezidi. Tukifuatilia kwamba karatasi tulizokuwa tumegawa ni zile ambazo zimetokana na majina ambayo tulikuwa tumepeleka kwenye meza kuu. Na tumepewa zile karatasi tumeenda kupeleka. Sasa je, zilizokuwa zimezidi zimetoka hewani, zimeingilia wapi? Ikionekana kwamba maboksi yalikuwa hayana karatasi lingine la ziada. Kama makatibu tumebeba karatasi tukiwa zilizolingana na majina kutoka kwenye kata husika, na tumegawa wanachama waliokuwa wamehesabiwa. Sasa wanapotuambia zimezidi, zimetokana na nini? Nadhani ndio maoni yangu, nikiwa nisiwezi kuongeza la ziada kwa sababu siwezi kujua kule ambako walienda kuhesabu.
Wewe fikira zako unafikiria kwamba zimetoka wapi hizo kura?
Kwa kweli siwezi kuwa na jibu maalum kwa kuwa sikuhusika kulibeba lile box. Labda katika namna ya kulibeba ile box ndio labda wanaweza wakaulizwa waliolibeba.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.